Hiyo nikasema mhubiri mmoja kutoka Zambia akihudumu, ndio sasa bishop akasimama akaambiwa, akasema nimepewa theme ya 2026 na akaitangaza. Akasema nimesikia Roho ameniambia niwaambie ni mwaka wa double harvest, ni mwaka wa kuvuna. Bwana ndiye agocwo. Na sio kuvuna tu, ni kuvuna double. Mwathani agocwo. Pia jirani, utavuna hata blessings. Utavuna hata pesa. Hiyo ni kumaanisha kulikuwa na season ya kupanda, hii ni ya kuvuna. Bwana atukuzwe. Na itatoka Zakaria 2:9 verse 12. Tupe na Kiswahili please, sababu ni ibada ya Kiswahili. Liasaje? Na ninasema hutavuna mabaya mwaka huu, utavuna mazuri, maana Mungu wetu ni mzuri. Wale wanaamini, receive it in Jesus name. Wale wamechomwa na kajua ya Januari, ai kwanza salimia jirani happy new year. Msalimie happy. Na si ile ya upole, mwambie happy new year. Happy new year. Happy new year. Kuna wadada pale wawili hawakusalimiana. Salimianeni happy new year, the two of you. The two of you. Happy new year. Sasa wewe unakosa kusalimia mtu. Wewe hujamvukisha, alivukishwa na Mungu. Kumwambia happy new year, salamu za happy new year ndizo sasa unakataa nazo. Bwana asifiwe sana. Neno hili tutashiriki dakika chache tu kwa sababu tulishiriki during the similar one during the discipleship training service. Tutalishiriki kwa kifupi, lakini ulishike kwa kimaanani na uliandike. Achokia. Ulio. Ajulirio wagacero nake arauga atia. Bwana asifiwe sana. Inasema hivi, tusome sasa. Alafu uandike Isaya 61 utatupatia. Tusome Kiswahili. Rudini katika ngome yenu, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Biblia hapa inatuambia turudi kwenye ngome zetu. Bwana asifiwe sana. Ni kumaanisha tulikuwa tumetoka kwenye ngome. Tukaimba, mwimbaji akaimba akasema jina la Yesu ni ngome imara. Praise the Lord. Na akasema tunasherehekea ushindi wa Bwana maana jina la Yesu ni ngome imara. Kwa hivyo ngome hapa kwa huyo ilikuwa ngome ni Yesu. Ngome lilikuwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama ni huyo alikuwa ametoka kwenye kulitaja jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ngome hii tunaambiwa sisi ni wafungwa wa tumaini. Wafungwa wa tumaini ni wale hawakati tamaa. Ako ndani ya gereza lakini angali ako na tumaini la kutoka. Bwana asifiwe sana. Ako ndani ya gereza, ako kwenye mateso lakini ako na tumaini. Ambia jirani, niko na tumaini la kutoka. Na ninaambiwa na Mungu atanitoa. Bwana asifiwe sana. Yaani wale ambao wako na tumaini na ni wafungwa. Akasema hata hivi leo, si kesho, anasema leo. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Nitakurudishia maradufu. Nitakupa double harvest. Bwana asifiwe sana. Tuende kwa hiyo verse Aaron ametaja Nahum 1 verse 7. Nahum 1 verse 7. Sema ninaamini nindiracokerio maradufu. Nitavuna maradufu. Bwana asifiwe sana. Hii ni mwaka wa harvest.
Kuna watu walinyang'anywa, wazazi wakanyang'anywa, grandfather wakanyang'anywa. Bwana anasema leo nitakurudishia. Hebu tusome hii. Bwana ni mwenye mwema. Tusome vizuri. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Tusimame tuimbe pamoja, watu wengi wamelala. Ni 61. I will be very fast, I assure you. Pastor Mogai ni wewe timekeeper. Timekeeper. Only 15 minutes. Na usikie hii niliuliza Bwana jana. Nikamuuliza Mungu, katika hii mwaka wa double harvest, wale walikuwa kuna yale tuliongea, sirudii hayo. Mungu akanipa hii. Soma usikie. Roho ya Bwana Sema amen. Hiyo anointing iko juu yako. Mwaka wa utatumiwa na Bwana kwa njia kuu. Bwana asifiwe sana. Maana Roho wa Mungu uko juu yako. Elisha akaomba roho maradufu. Bwana asifiwe sana. Roho inafungua gereza, Roho Mtakatifu anaponya. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuneemisha kunena habari njema. Hakuna habari mbaya in your life itatoka kwenye kinywa chako. In the name of Jesus. Because roho wa double anointing uko juu yako. In the name of Jesus Christ. Na utatangazia wale wamefungwa wako huru. Natangaza kila minyororo ya ufungwa, ile ulifungwa ama your family ama your life, by the anointing ya double portion imevunjika kwa jina la Yesu. Maana Roho wa Bwana ako hapa. In Jesus name. Verse 2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Huu ni mwaka ambao utafarijiwa na Bwana. Mwaka wa 2025 ukalia machozi mengi. Mwaka wa 2026 kupitia Roho Mtakatifu utafarijiwa. Farijiwa na Kikuyu ni kusema nini? Kiumĩrĩrio. Kuumĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo sijui kuumĩrĩrio. Yaani Bwana asifiwe sana. Yaani kubembelezwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema Mungu wangu, Mungu wangu. Machozi nimelia 2024 na 2025. Mwaka wa 2026 ni mwaka wangu wa kuvuna furaha na amani, maana utatenda maradufu na utanifuta machozi. Ninaamini neno lako na ninajua neno lako litasimama. Sitalia mwaka wa 2026. I believe neno lako vile limesema, utanifuta machozi in the name of Jesus. Maana ni mwaka wa Bwana, mwaka wa double harvest, na Roho Mtakatifu ako juu yangu in the name of Jesus. Tulia tulilia sana. Ile tukina dikalera leke dikalera dikalera leke dikalera dikalera leke dikalera ngeonera Bwana. Utamuona Bwana in the practically in the name of Jesus. Bora usikate tamaa. Verse 3.
Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Kuwaagizia hao Bwana kwa mafuta ile iko juu yako. Even from tomorrow as you start prayer and fasting, utawaagizia. Hii Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu ameinuliwa, utawaagizia. Niwe kumetiria. That anointing is upon you. Utaitishia familia, utaitishia extended family,
Marafiki utawaitishia. Biblia inasema kupitia Roho maradufu utawaitishiwa wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha. In the name of Jesus, natangaza kwa Roho Mtakatifu kwamba mafuta ya furaha ni wewe imo kwenye mdomo wako, na utawaitishia na Jehova ataiachilia. Ninatangaza in your life and in your family the anointing of joy, anointing of celebration in the name of Jesus. If you believe, say yes. Maana akasema utawaitishia maombi yako, Jehova atayasikia. Mwaka wa 2026 utawaitishia wapewe taji la maua badala la taji ya majivu. Magunia majivu utaoshwa na Bwana, na taji la maua utawekelewa, taji la ushindi utapewa. In the name of Jesus, celebrate Jehovah. Umekuwa na majivu kwa muda mrefu, umechekwa kwa muda mrefu. Sema hiyo ni the old thing, hiyo ni ya kale. Mwaka huu ninapokea taji la maua, ninapokea mafuta ya furaha. Haleluya! Ninatangaza hakuna maombolezo kwa yeyote, hakuna kuomboleza from any family in the name of Jesus. Imeandikwa na Yesu akasema Roho Mtakatifu. Haleluya! Natangaza kuna uponyaji. Kifo kimeondolewa, hakuna maombolezo, maana Roho Mtakatifu analeta ufufuo, analeta uponyaji, ili kuwe na mafuta ya furaha. Celebrate Jehovah.
There is celebration in my family. Ambia jirani ukisikia nikikualika, kwa sababu huu ni mwaka wa kualika watu, si waomboleze. Hapana, ni tufurahi pamoja, maana Jehova anatenda. Alisema atatenda na ametenda, ndiyo maana anaitwa. Harĩ ũngĩ ndangĩrũĩ. Akisema kwa neno atatenda, atatenda. Ambia jirani unaamini. Wewe hutakuwa customer wa daktari. Hutakuwa customer wa daktari. Ikiwa uko na student, mwambie wewe huo utakuwa customer wa kufukuzwa shule.
Bwana anapeana double finances, anaondoa aibu in the name of Jesus. When the imani receive it in the mighty name of the Lord. Maana Biblia inasema, Bwana asifiwe sana, unavalishwa leo Sunday ya kwanza ya 2026 vazi la sifa. Walikudharau, Roho anakuvalisha vazi la sifa. Bwana ni agocwo. May you now be clothed by the Holy Ghost with the garment of praise in the name of Jesus. Celebrate what the Lord is doing.
Amesema anatuvalisha mavazi ya sifa. Bwana asifiwe sana.
Na unaondolewa roho ya uzito. Ninasimama na neno la Bwana. Yeyote anaketi kwenye hii hekalu na roho yake ni nzito, hiyo pepo naifukuza by the anointing of the Holy Ghost, by the fire of the double anointing. Roho ya uzito ihame na iende kuzimu, na iende kuzimu katika jina la Yesu. Roho ya simba, vazi la simba livalishwe kwenye roho, livalishwe kwenye moyo, livalishwe kwenye mawazo. Celebrate Jesus, shangilia Bwana.
Na utapewa jina jipya 2026. Bwana asifiwe sana. Heshima ndogo itaondolewa. You gonna be given new name. Ngai akuga nĩauga. Na ndirenda kũmenya andũ marauga atĩa. Ona ndirenda kũmenya ũrauga atĩa. Nĩ kiugo kĩandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana.
Akasema Roho Mtakatifu wa double anointing, double portion ikufikia. Bwana asifiwe sana. Roho wa uzito unaondolewa, roho wa kukataliwa unaondolewa, roho wa usumbufu unaondolewa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Biblia inaitwa utaweza kufanya mambo ya haki
na utaitwa mti wa haki. Mahali kuna miti, andika mtu wa haki. In the name of Jesus. Maana Jehova anakupanda in righteousness. Na ukiwa mtu wa haki, kibali kiko na wewe. Bwana asifiwe sana. Na ninatangaza in Jesus name, kwa hili neno upandwe ndani ya Mungu.
Upandwe, uwe mti wa kupandwa na uwe mtu wa kupandwa na Jehova mwenyewe, kwa utakatifu, kwa imani, uitwe mti wa imani. Ishara na miujiza, they are your portion.
Kwenye imani kule naona hakuna imani, hata huku sioni.
Haleluya. Sema in the name of Jesus, ninapandwa na Roho wa Bwana. Jehova ananipanda kwa haki na utakatifu, kwa baraka, kwa uzima wa mwili, kwa kibali, napandwa kwa maombi na nitaitwa mti wa haki, na jina la Jehova litukuzwe. Celebrate Jehova.
Na Ngai nĩarakũmunya kũrĩa ũrahandĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Jeremiah aliambiwa nimeachilia anointing na neno nikaiweka kinywa chako ya kung'oa. Kũrĩa guothe ũrahandĩtwo nĩ ũrathĩnĩkaga. You are uprooted by the Spirit of God.
Na umeng'olewa kwa Roho wa Bwana na umepandwa kwenye ngome, ngome ya imani, ngome la jina la Yesu. Hey, ngome la baraka, ngome remo zeketa inasa. Hey, my Father and my God. Hallelujah. Umepandwa kwenye ngome,
ngome ambalo ni jina la Yesu, ngome la imani. Hey, I believe kuna watu watapokea to check. To account utalia to dollars. Sio Kenya shilling, to dollars. Unajua kadola kamoja ni 130 hivi. Ukiona imeingia kamoja, 130 imeingia. Ukiona tu dola tumeingia 50, $100, 130 times 100, hiyo ni 130,000. Kuna watu wanapandwa na double anointing, kupokea, kureceive dollars. Ukizireceive usiende kulia pale kwa counter. Hapana, enda ongea kama mtu wa ng'ambo. Naongea kuna tudora tuko hapa. Exchange rate ni pesa ngapi? Na unaongea ukiwa serious. Juu unapelekwa kasi ya kudeal na dollars. Sare tena utarauga amen. Gutire koini. Gutire koini uko na hasara. Unajua kafiti kaliitwa hasara. Na kweli nimekachunguza. Ndio kanatumikwa vibaya sana. Hata kanisani kakihodhoa. Unaona hii kametembea. Hata ukipeleka bank wanakuangalia. Unajua details. Mtungatĩri gaka waruta.
Wĩna tũingĩ. Ndio unajua nikaambia mmoja pale kwa Cooperative Bank, nikapeleka kwa siku hizi sipeleki coins. Niuliza mchungaji, ni kanisa gani hii inahodha coin? Kamuuliza, kwani wewe ni wa church gani? Mimi ni wa PCEA. Sisi huko tulitoka kwa makoini. Kamwambia hata sisi tunatolewa huko. Tangu siku hiyo sijawahi peleka coins. Naziweka kwa mkebe. Nisiulizwe. Tunaweka akaunti ya kanisa coin. Tulifanyika kuwa marafiki, lakini kusema kweli alinitoa akili. Hata nikienda nikimuona ni lazima nijipange vizuri, kwa sababu najua naogopa. Nilikuwa nikiomba asiniulize. Ni yeye tu aliniuliza, na hizi 50 zimetembea? Akaniambia zilihotoa na washirika, zimetembea sana. Nikamwambia na wewe nikienda mahali nikikuomba change uwe ukinipa noti mpya, ili nikienda nikipea watu village kwetu asiseme hivyo, asione hivyo. Unaona, yeye nikienda ananipa noti mpya. Na uzuri wa noti mpya, kikuta wazee kwa mkahawa, unaangalia unaona chai shilingi 7, ile iko juu sana ni 10 bob. Unahesabu wazee hao wote. Unajua uzuri wa noti mpya, na hiyo ndio anointing tunapelekwa. Unafanya hivi kwa mfuko, unakafuruta na kanatoka kamoja. Anambia waiter. Akiona kweli ni kampya, anajua kametoka Nairobi. Ni andũ a Nairobi nĩ makinyire gũkũ. Ayo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si Mungu ametuambia tutaitwa jina jipya. Kama mimi ni mmoja wao. In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Msiniambie nisiseme hii. Bwana asifiwe sana. Tutaitwa, ni roho hiyo kama ile ilishukia Elisha, aliitwa jina mpya. 4. Hapana, hii wale walienda shule ya Kiswahili wasome. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapa. Unaona, na tulianza na Roho Mtakatifu ako juu. Na Elisha aliomba nini? Roho mara ngapi? Mbili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ploti zetu zitamalizika. Mwaka huu ni wa kumaliza mijengo. Asoma pale mwalimu tathoma ti niĩ ndĩrauga. No yo ĩ harĩa mwalimu. No yo ĩrĩa ĩ harĩa. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ti niĩ ndĩrauga, inasemwa.
Nao Roho Mtakatifu akiwa juu yao mwaka wa 2026, na watajenga mahali pakale. Ninatangaza nyumbani kutajengwa. Ninatangaza mahali unakaa kutajengwa. Watu wamesema kayoyo ambĩrĩirie na ndagaka, rĩu no ũndũ wa Roho wa Ngai nĩ kũrakwo. According to the word of God, na watajenga mahali palipoharibiwa. Haijalishi iliharibiwa kiasi gani. Jehova anasema waliharibu, naye Jehova, neema ya ujenzi iko juu yako. Roho wa harvest uko juu ya kujenga. Hey, wewe watajenga mahali pakale palipoharibiwa. Kwa hivyo roho wa uharibifu unaotoka. May you be built now in the name of Jesus. May you be built in the name of Jesus. Mahali pakale sasa, by the Spirit of the Lord, kutajengwa. Bwana apewe sifa. Atapainua mahali palipokuwa ukiwa.
Ukiwa ni aibu. Hey, Bwana asifiwe sana. As I speak this word, Bwana asifiwe sana.
Na tangazo kutoka mbinguni, mwaka wa double harvest. Na Elisha akaambia Elijah, nataka roho maradufu. I want double portion of your spirit. Roho Mtakatifu anasema, patainuliwa mahali palipo.
Kuwa na ukiwa zamani ni kumaanisha aibu inaondolewa. Sema, my Father and my God, asante maana mwaka huu unaondoa aibu maishani mwangu, waondoa aibu kwa mwili wangu, waondoa aibu kwa mwili pia, waondoa aibu. Baba, niondolee aibu. Baba, ninaomba kuinuliwa, mahali pangu painuliwe kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba we nitengeneze miji iliyoharibiwa kwa roho maradufu. Baba, waliharibu, natangaza ni mwaka wa kujenga, ni mwaka wa kujenga. Napokea neema kupitia Roho Mtakatifu ya kujenga mahali palipoharibiwa. I declare, I receive a new establishment.
Unajua kuna mambo mengi iliharibiwa last year. Kazi zikaharibiwa, wengine wakakusema, wengine wakawa na tukabeti kwa kukuharibia. Bwana asifiwe sana. Wengine wakajiingilia chini chini. Nasimamisha hili neno in your life. Ninatangaza mahali kulikuwa na aibu. Utaona watoto wakiokoka. Haijalishi wamekula bangi miaka minane. Yesu ni Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa kwa sababu ya wenye dhambi wanaokolewa.
Aibu inaondolewa kwako. Wale walisema ni kwa watu wanaolala mitaro. Hey, wakasema ni kwa watu wameokoka. Hey, hakuna kulala mitaro tena, hakuna paki kwenye boma zetu. Hey, hakuna kukataa masomo, maana Roho Mtakatifu juu yetu, na mahali palipoharibiwa panajengwa. Wenye imani sema ndio.
Wakaiba nyota ya mtoto asiajiriwe, atapepewa back left this year. Kuna wengine wanaenda kwa ministry kubadilisha. Bwana asifiwe sana. And I will tell you this, and it is very dangerous. Watoe jina la mtoto mtakatifu kwenye shule waweke wao, huyo ataacha shule. By this anointing, hii ni kali. Bwana asifiwe sana. In the name of Jesus. Because what belongs to you. Si tuliosoma pale itarudishwa. Anasema itarudishwa mara ngapi? Mtu aende aibe, utarudishiwa. In Jesus name. Na unajua atarudisha aje? Wataota ndoto mara ya kwanza. Wakipewa majina. Aote mara ya pili akipewa jina. Ya tatu asubuke kabisa mpaka hatalala tena. Mpaka aanze kuulizia mwenye jina hili ni nani. Na akija story hili atakupatia, utajua. Wao walikuwa wameiba hiyo nyota. Ni mwaka wa kurejeshewa. Kile kiliharibiwa kinajengwa. Na usikie Mungu anasema miji. Miji ni kazi, miji ni makazi, miji ni kazi ya mikono. Ni ukumenyekana Maraba wikuo. Mwenye imani. Maraba itajua hata witeithie. Jina lako likitajwa utajulikana. In the name of Jesus. Utajulikana. Sauti yako wataisikia, wataitii. Marauga okorwo nĩyo ĩyo tũtikwenda itherũ nayo. Na wewe usiangalie miaka. Bwana asifiwe sana. Si mimi nimesema, Roho Mtakatifu ako juu yangu. Hebu soma ile vile niliambiwa jana hii. Nitupe hiyo ingine please. Tunafika tena. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Hiyo ni kukuamua kwambia Mungu anakuinua na utakuwa master. Watu wataletwa kutunza mali yako.
Ni kumaanisha utabarikiwa kubarikiwa, na watu wa makabila watakuja kutunza mali ya si yake, yangu, nisema yangu. Gũkũ ti tũ story tũrĩaragia. We are blessed. Na mũndũ arora akona ĩĩ nĩ mũrathime, ona ndarenda kuga kwĩrwo. Oka gũkwĩra nengera mũtĩ ũmwe ũkamũne ĩtano, ũkamwĩra na ti thirĩ na ti gwĩtĩĩa, ũkĩra ndũkĩrĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime. Touch your heart, guza kifua, sema Mungu wangu.
Ninaamini wageni watasimama na watalisha makundi yangu, makundi ya mali, makundi ya mifugo, makundi ya majumba, kuambatana na neno lako. Na watu kabila nyingine watakuwa wakulima wangu katika jina la Yesu. I am an employer, maana mwaka huu ni mwaka wa double harvest. Nitawaajiri na sitawanyanyasa katika jina la Yesu. Ninaamini neno lako, mwaka huu watu watatunza mizabibu yangu, maana umeniinua. Double harvest ni kuniinua, umenirejeshea. Celebrate the restoration of God. Celebrate the restoration of the Lord.
Unajua my dear, I teach people na nawaambia hiyo nimekufunza ndio itakuja, na kweli naleta hiyo na napindua kitu, na juu ni wazee na wamama, ikiisha wanakuja wananiambia, na hiyo pepa si vile ulituambia. Ni nauliza ni nini hiyo inakuwa different? Ilikuwa application. Nikawaambia si bet siku hizi masomo ni application. Wewe tu ulienda kukilamu hiyo, ilikuwa utoe ile iko kwa kile na vile unaona. Na hiyo ndio wanapata, unaona 90s. Ile ya kukilamu anapata 40, 30, 20, mzee anapata 24. Akija anambia kusema kweli, wewe ungefanya kitu hapa. Namkemea kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Do you believe? Maritha aliulizwa na Yesu, unaamini? Hivi hii neno unaliamini? Wanjiku, do you believe? This is what is going to happen, not next year, this year. Do you know why? This year, there are many people who will come to benchmark. And you might make sure you don't lose the visitation of the Lord. Hiyo Bwana asifiwe sana. Si watu wa Nyeri wanakuja. Tuliwaahidi. Bwana asifiwe. Utakuja kwaya kama sita this year. Sijui lakini sitaandika mahali. Maũndũ marĩa nderirwo nyandĩke. Bwana asifiwe. Mkaenda kwa TV once. Inueni now double anointing is upon you. Double anointing is upon you. Pia Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na nĩ mũkũrandũrwo. Tathiĩ hau igũrũ tũrĩkie ndeto ĩno. Bali unasikia vile mtaitwa, mimi nitaitwa. Nichunie huyo katika jina la Yesu. Mwambie nimekuchuna uchuno wa New Year ya kulala lala kanisani. Na ni Yesu nimechunia. Bali ninyi mtaitwa. Na pia jirani, bali Biblia Yesu Roho anasema wewe utaitwa kuhani wa Bwana. Kwa hivyo kuanzia leo pokea neema na mafuta ya kutokuwa na kipendeleo na ya kutoficha ficha dhambi. In Jesus name.
Maana kuanzia leo mafuta ya kutoa hukumu ya Bwana iko juu yako. Utaona watu wakija kwako, usiwatume kwa pasta. Hapana, nena na wao wasikize, una maneno yako iko wewe umefanywa yani hakimu wa Bwana. Watu hapa wanasema watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. I release the anointing ya huduma. Ninaachilia ya huduma ya worship, huduma ya praise. Si tukiwa tumepoeka. Hapana, Bwana asifiwe sana. Angalia ile nini ya Sarah K pale studio. Ndĩritũ. Asi uniona andũ acio they know they are God. Hata wanapoimba si kujaribu. Nini ni maramenya they are enjoying. No more struggling in worship.
No more struggling in praise. No more struggling in choir. Every spirit of struggling, I kick it away in the name of Jesus. Naifukuza, naifukuza, na iende chini ya bahari sasa, kwa imani ambayo ni ya kidogo kama mbegu ya haradali. Ondoka in the name of Jesus. Hakuna kustruggle tena. No struggle in worship. No struggle in preaching.
Hey, may the anointing of ministry be upon you. Si ni Mungu anasema my dear. Bwana ni agoshwa. Hey, Bwana asifiwe. Na kama hamuelewi, let me tell you, you don't know until you are told. My mom alipokuja na watu wa kanisa yao, alitupigia akatuambia marenda maugaga ona mera mũtungatĩri ithuĩ tũngĩrĩ hakuhĩ tũngĩthomaga Sunday ĩmwe gũkũ na kũu. Maugire maũndũ mothe gũkũ mona me super. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twathogothanĩtie maũndũ kũrĩa nginya tũmathogothanio no tuoneka twĩtwe ndũkĩre neighbor ndũkanehũthie rĩngĩ. Na rĩu mwaka ũyũ gũkorwo wĩ another level. Ukiona ni mathi ũrathi, huko kwenu, huko hakuchezi. Niambia watu wa huko ni wazuri. Ukiona mathi akiona mkiwa wazuri. Aliniambia, ai, huko mpaka mchungaji anasema, hatujawahi ona watu wazuri kama huko. Nimewabariki. Na unajua Mathi alisema nyinyi ni watu wazuri, mko watu wazuri kabisa in Jesus name. Ikiwa wageni waliona nyinyi ni wazuri, hili ni yenu na ndio Bwana analeta hili neno that you may be taken to another level. The Lord is covering your weaknesses. Bwana alifunika shortcomings. Apia jirani jirani. Wote waku wothe Ngai nĩaũhithĩte. Walk majestically in the spirit.
Anointing iko juu yako. Usiogope tena, usinung'une tena. Fanya kazi ya Bwana kwa ushujaa, maana hakika umepakwa na Bwana anakurudia ya kwamba amekufanya kuhani wake na watu watakuita mhuduma.
Kwanza Mathi aliniambia ati mtaitwa. Kaambia sisi tukiitwa tunakuja. Unajua ni lazima ujipe tu mafuta. Tunakuja. Niguka tukaga. Na kweli sisi tukiitwa tutaenda. Na hiyo Bwana asifiwe sana. Na tutaenda tukiwa wahudumu wa Mungu. Tutaenda kuhudumu. Hapana, hatuendi kucompete. Tutaenda kuwahudumia kwa sifa, kwa kuonyesha upendo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kuone mũngai amahunjĩrie na mĩtĩ. Arĩa mauga niĩ ndũraga haha nyendaga njũre tene na ĩrwo wewe mhuduma. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Biblia inasema Mungu wetu mutakula utajiri wa mataifa. Mwaka wa 2026 wa double harvest. Utakula utajiri wa mataifa. Oh, ukiletewa mali na MP chukua ukule saa hii, maana ni yako walichukua. In the name of Jesus. Hii tutakula utajiri wa mataifa, asema Bwana, na kujisifia utukufu wao. Kwa hivyo waweza ona ukipewa kagorofa. Roho anasema nikupatie hii kagorofa, Ũrĩhie mĩaka 3. Usianze kuleta story huna brother, huna sister. Wewe ni kuchukua. Ni mambo ya sister na brother yake itakuja. Bwana asifiwe sana. Twende hapo tumalize, tuseme neema hii si badala ya aibu. Na please usome kwa imani. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Double, maradufu double. Ulikuwa upate aibu, lakini Mungu amereverse by his spirit upate double. Sasa soma. Badala ya aibu yenu mutapata maradufu, na badala ya fedheha mutaifurahia sehemu yao. Basi kati. Kwa hivyo furaha tutafurahia. Sema amen. 8. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wizi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaaga. 9. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika makabila ya watu. Wote wataonao ya kwa. That is your family. Na ndio tunaanza kuombea kesho familia. Hebu wewe usiende mbali, ingia hapo kwa familia. Wewe Fadhamu ulikuwa ukifikiria mimi najua inasema hivi. Hata mimi najulia hapa. Bwana asifiwe sana. Tafikiri ũhoro wa mũrũguo na mwarĩguo. Hapa stori za wale wako na passport. Ndiritu. Nĩ ũkũhaica ndege. Na kũrahaica rĩrĩa kũrerwo gũtigũthio. Ngai aringaga ciama gũgathio rĩrĩa andũ marerwo matigũ. Najua wewe unasema kwetu hatujawahi enda, soma hii and you believe it. Na kizazi changu, sema ya changu. Na kizazi changu kitajulikana katika mataifa. Kwa hivyo wataenea, wataenea, watapaa, wataenda. Wengine watapata scholarship. Kizazi changu kitajulikana mataifa. Na uzao wao, isikiza, uzao wa vizazi zako, tũcũcũ na tũguka twaku. Gũtirĩ thĩna, tũcũcũ tũtigathĩnĩka. Wewe umeteseka maana baba yako na guka wako hakuwa na tumaono. Inasema na Eunice anaona ile kama unajua hii ilikuja sasa, kila mtu anaona ni kama hii haioni vizuri, lakini mbeleni ilikuwa ikio. Eunice, kumekuja ingine. By next Sunday I assure you. Na wamama mulete ingine na wazee ingine. Na nyinyi mulete, msilete, mulete, nyinyi mulete ni 60 inches. Si ni only 32,000. Ni only 32,000. Imlete 60. Hapo 60 inches. Hiyo hii maneno ni ingine. Wazee mulete, msilete 50. Hapana. Hiyo msilete huko, mulete 60. Ile tukiona hivi. Unajua hawa utaona sinema zikiingia. Senior youth, junior utaona sinema huko na unaambiwa don't dare step here. Juu wanaona vitu live. Sasa tukiimba tutakuwa tukiimba live. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngwĩthagathage tũthendi tũu. Ĩĩ, twagũka harĩa ya nĩ 60. Nĩ wĩnayo nyũmba ĩyo na harĩa ĩgwe hau. 65. Mũtukĩre ĩyo nĩ gathomo gakwa kanini. Tondũ nĩkĩrĩa we ona nĩ nĩngũneo nene. Bwana asifiwe sana. Hiyo sikiza vizuri. Your great grand, your grandchildren matikarĩa thĩna. Wajue walikula na alikuwa bilionea. Wetu hawatakula. In fact, utaishi miaka mingi. Ukona mũndũ aregondora. Na Tukarere guka moka maragũtigĩra 200,000. Kamorie nonete Mwangi. Ĩyo nake nĩaugire nĩ aroka, aroka akagũithia matatũ. Kaanza kuita, utakuwa ukiitwa kaguka kale karichi, maana unaita watu kama 50. Nimefikiria kuwanunulia mbuzi. Unataka pesa, unaangusha 12. Mukimo iko hiyo ni nyama. Bwana asifiwe sana. Wanasema, na unajua ukiwaita wote utawabariki. Si umeitwa mubarikiwa. Hapo ninaona faith. Hapa imani iko kwa Mwangi. Nuthikĩrĩrie ndũrakua ici ndeto itahingĩte. Tũguka twitũ wote wanao wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana, sio kubarikiwa na watu. Say my generation, uzao wangu. Hata wewe hujaoa sema lini you have a generation.
Ninasema kwa jina la Yesu, Isaya 61 verse 8, ya kwamba from today kizazi changu kitajulikana Maraba, Thika, Kiambu, Nairobi, Kenya, Amerika, Dubai, Qatar, China, Germany, kulingana na neno la Bwana. Na vizazi za wao watu watakiri
ni vizazi zimebarikiwa by the anointing ya a double portion.
Mwaka wa double portion, mwaka wa double harvest, na itajulikana my generation is a blessed generation according to the word of God. Celebrate your generation. Celebrate your generation.
Ciana reke ndĩmwĩre citũ aya ũrona tũkĩhoera gwitũ maigĩrĩre magũrũ. We ndũrĩ na ruo na rwa ngoro yao ta ũrĩa ndĩ nao. Ĩĩ, na niĩ njiarĩte nĩwe ũciarĩte, no ũndũ wa kũmaciara kĩro aya mahoya mau ũrona ngĩmahoera makandirikana kinya mũnegenege nĩ ũrĩa mokire kuona thĩ. Mwanake amwĩra, wewe wacha, wewe ulikuwa ukiniangalia hivi ukinibariki. Haya, Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ndio itafanyika. Last one. Niliwaambia 10, na sijui niliwaambia 10 kwa nini. Tutamatishe na hii. Nitafurahi sana katika Bwana. Mwaka wa kufurahi sana, sio katika mambo ya ulimwengu, katika Bwana. Unajua hata ona niĩ ndikũmenyaga nĩguo kũrĩikara. We waigua mũgambo tiga gũtinda ũkĩenda gũthoma mũno. My brother, utafurahi sana. Sasa tusome, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipa
Kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Asema Bwana, asema Bwana. Hai, matiga kuga uboekete. Asema Bwana. Amesema hata harusi mwaka huu tutaipa kuwa na mavazi huku. Ona imelinganishwa. When the moment I read the word, I see weddings. 2026. I see weddings here. Na hiyo madhabahu itakuwa sasa imejengwa. Development. Hii madhabahu ijengwe faster. Juu hiyo harusi ni lazima ionekane kama ilikuwa ya Britain. Na pale nje. Haya, Bwana asifiwe sana. Na ndio welfare ni lazima ifunction. Hati hii hatuna kupembelezana. Welfare ni lazima ifanye kazi.
Maana tutafurahi mwaka huu kanisani, nyumbani, eneo. Bwana asifiwe sana. Mioyo yetu itashangilia. Unasikia ni mambo ya harusi, tutashangilia, kufurahia, kushangilia. Bwana asifiwe sana katika Mungu wetu, maana amenivika. Ama Kiswahili ile sio sanifu, ni amenivalisha. Najua hili ni ile tani. Wakasema kile ni kile ya Mombasa. Amenivika ni amenivalisha vazi la haki. Ambia jirani, in the name of Jesus, pokea vazi jipya, vazi la 2025, kama vile Elisha aliilarua, ninatangaza kuraruka kwake. Na kama vile alivalishwa vazi jipya Elisha, Bwana amerudia amekuvalisha vazi jipya, na ni vazi la shangwe, vazi la white, vazi la kufurahia katika Bwana, kama bwana harusi
Ajipambavyo kwa kilemba cha maua, ndivyo Bwana anakurembesha sasa, anarembesha maisha yako. Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Receive the vessels of gold. Hii pokea the vessels of gold. Unajua kitu yote mwanadamu anatafuta nini? Dhahabu. Leo umenyerete inaitwa aje? Silver. Unajua silver ni ile ya Kenya ina shiny shiny. I receive dhahabu. Si ni Mungu amesema? Amesema hata mavazi. Si unaona Pastor Mugai sasa ameanza kuvaa tu kama hivi inavaliwa na Ruto. Waya ni nzuri. Waya ni nzuri. Ilikutoa kwa tai. Juu niliona ulianza kutorokea tai haraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata mimi nimepokea hii ya dhahabu. Mungu ni sema I receive. Vazi la dhahabu na kushangilia mwaka 2026, mwaka wa double harvest. Napokea mavuno maradufu, baraka maradufu. In Jesus name, amen. Tusimame tuseme amen. Hiyo hatuongezi kitu.